Hello guys, karibuni kwenye channel yangu ya The Local Eaters. Leo nitawaelekeza namna ya kupika hizo mikate. Ni mitamu sana na ina ladha nzuri na ni rahisi sana kupika. So please, kama huja subscribe kwenye hii channel, please subscribe. Naomba ulike, ushare hii video kwa marafiki zako na family ili tuweze kukua na kuweza kufanya video nyingi na nyingi na nyingi. So please naomba msubscribe channel yangu and let's start with the video and thank you for watching. So kama unavyoona hapo, hayo ndio mahitaji yangu ya leo. Tuna hiyo hamira, tuna mayai, tuna hiyo chumvi kidogo, tuna hiyo siagi, kuna sukari kidogo and kuna hayo maji and pia kuna hiyo iliki na pia hiyo baking powder. Viungo vyote ninavyotumia kwenye hii channel yangu navitengeneza mwenyewe. Sasa tutaanza kuchanganya mchanganyiko wetu. Nimesahau kuwaonyesha ngano, nafasi yangu ilikuwa ndogo, sila mtaiona hivi punde. Na ngano naitumia leo ni nusu kilo, na hilo ndo bakuli langu au beseni langu la kuchanganya mchanganyiko wangu. So nasogeza kila kitu pembeni niweze na kuwa na nafasi ya kuweza kuchanganya mchanganyiko wangu na kuweza kuanza kukanda. Hiyo ndo ngano yangu nusu kilo. Nitatia chumvi kidogo kwa ajili ya kubalance taste ya sukari na chumvi, na unaweza ukaamua kuchekecha huo unga kama unaona unga wako hauko msafi sana, ila unga wangu ni msafi, nimeamua nisichekeche. Utatumia tia sukari kidogo like vijiko vitatu au vinne vya chakula kwa mwenyewe unavyopenda, kama mkate wako uwe na sukari nyingi au uwe na sukari ya kawaida. Utatia hamira vijiko viwili. Napendelea kutia hamira nyingi ili vitu vyangu viumuke haraka. Mtu mwingine anasema hapendi hamira nyingi, so hivyo. And then utatia kijiko kimoja cha chai cha iliki kwenye mchanganyiko wetu wa ngano. And kama unapenda iliki utatia zaidi, kama hupendi utatia kidogo, lakini mimi napenda viungo, so weka as much as you like. So yeah, utatia hivyo viungo and then baada ya hapo utaweka na baking powder. And hapo sijaweka kwanza baking powder, ilo yai langu nilipiga, nilitia na iliki ili ile harufu ya shombo ikatike, nilichanganya na iliki ili ile harufu ya shombo ikatike. And then utachukua baking powder yako kijiko kimoja utachanganya. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wako hizo dry ingredients, sasa hivi utaweka siagi yako kijiko kimoja cha chakula. And then baada ya hapo utachanganya tena.
Baada ya kumaliza kuchanganya siagi yako, then utaweka sasa hizo wet ingredients, ukianza na hiyo mayai, yai moja I mean, utachanganya yai lako na ngano yako vizuri kabisa, and then baada ya hapo utaanza sasa mchanganyiko wako na kuweka maji. Na maji, kuna mtu aliniuliza kipimo cha maji. Kipimo cha maji utaweka kulingana na the way unavyoona ngano yako, je, imelainika ama la. Kama ngano yako bado ngumu, wapaswa au wahitajika kuendelea kuongeza maji, ila ongeza kidogo kidogo mpaka na ngano yako itakapokuwa laini. Na usiongeze, usitie maji mengi kwa wakati mmoja, unaweza ukazidisha. Na pia usitie kidogo sana, unaweza ukasababisha unga uwe mgumu. Kwa hiyo utakuwa ujue kukadiria. So that is it. So naomba endelee kuangalia hiyo video upate kuelewa. And now ngano yangu ipo tayari, imeshaikanda vizuri, imelainika. Kinachofuata ni kukata madunguli ya size inayopendelea ya mikate yangu. Wengine wanapenda midogo midogo, wengine wanapenda mikubwa kabisa, wengine wanapenda size ya kati kama mimi ninavyopendelea size ya kati. Kwa nitaikata hiyo midunguli kwa size unayopendelea na ziweze kumatch, at least ifanane size. And then baada ya hapo ukimaliza kukata, utatengeneza shape uipendayo. Unaweza ukaacha hivyo hivyo kama unavyoona hapo ishaanza kuumuka. That's why napenda kuweka hamira nyingi, lakini sio nyingi sana, lakini isiwe ndogo, iwe nyingi. So kama unavyoona ishaanza kuumuka, nitakata vipisi vyote, na nilikata vipisi 7 kwenye unga wangu wa nusu kilo. Na hizo ndo doo zangu 7. Baada ya hapo, hiyo ndo sufuria yangu ambayo nitachomea mikate yangu. And mikate yangu nitaichomea kwa kutumia mkaa na kuni. So yeah, hatuna jiko la oven, so tunatumia hivyo, na utaona jinsi gani mikate inalainika, inavutia na kuiva japokuwa hujatumia oven. So nitakata ile style nilokuambia, na mimi nimetumia shape ya au style ya dawa ya mbu kwa ajili ya kutengenezea round na mikate yangu ivutie. Yaani ukila ujisikie kwamba unakula kitu amazing, kitu kitamu. So unaweza ukaacha vile vile, mimi nimependelea kuweka shape ya dawa ya mbu. So yeah, thank you for watching. Please subscribe to this channel, like hii video yangu and turn the bell kuweza kupata taarifa kila nikiupload video zangu za mapishi. And here we just do locally, hatuhitaji fanciness or what. So yeah, please support channel yangu tuweze kukua, kuweza kubadilika and to grow.
Sasa baada ya kumaliza kutengeneza mikate yako yote, utaiweka kwenye sufuria lako, lakini unatakiwa uiseparate isibanane, na ili iweze ikiweza kuumuka kama unavyoona hapo ishaumuka. Niliacha kama dakika nusu saa hivi, imeumuka imejaa. Sasa hapo kinachofuata ni kwenda kuipika kwenye jiko letu la mkaa. So kama unavyoona hapo nilitumia mkaa na kuni, na this is the way ili kuweza kusaidia usitumie mkaa mwingi. Kama una kuni, una miti nyumbani kwako nje, unaweza kutumia kwa ajili ya kupika mkate wako. So yeah, ukitaka nionyeshe ni mpishi mingine ya kutumia mkaa, please just comment hapo chini and just tell me the idea and nitaposti, nitatengeneza. And kama unavyoona mkate wangu hapo umeshaanza kuiva. Wow, inavutia kabisa, mashallah. So please subscribe to this channel again, like this video. Thank you.
Kama unavyoona hapo, napunguza moto kwa sababu mkate wangu ushaanza kuiva. Ukiacha moto mwingi utaungua. Kwa punguza moto wako ili uweze kuiva hadi katikati. So hiyo ndio video yetu ya leo ya mkate wetu wa maji. Ukitaka mkate wa nazi pia niambieni nitatengeneza, au maziwa pia niambieni nitatengeneza. So please naombeni tu msubscribe, mshare hii video and comment down below video yoyote ambayo mnataka mimi nitengeneze. Yeah. So thank you very much. Na huo ndo mkate wetu mtamu sana, unavutia. So bye bye guys. Ramadan Kareem.